Nataka niseme hapa, mmoja watu wana confuse hapa. Naambianga nyinyi kila siku siasa yangu si siasa kama wao au wengine. Siasa yangu iko tofauti. Mimi nilizaliwa mwanasiasa ambaye anatetea wananchi wa kawaida. Sikuzaliwa ya kukula mali ya wananchi. Mimi nimesema hivi. Mimi niko tu term na support William Samoei Ruto. But kitu ambayo nasema, kuna wale viongozi ambao walipewa kazi na William Samoei Ruto kupitia broad based government. Hiyo ndio mali, hiyo ndio barabara ambayo ilituweka sisi kama engineer hapa, kama serikali. Ni John Mbadi, tuko na Opiyo Wandayi, tuko na Joe Oparanya. Lakini sasa bado naona huko kwetu mahali mimi natoka, bado kuna insecurity ambayo watu wanakufa wanaoa mpaka mchana. Alafu mimi unataka mimi nikuje hapa Jacaranda ati niseme wao wanafanya kazi na sisi, my friend, this time round Mbadi, kama hujafanya kazi utaenda kwenye Homa Bay. Kama pia Wandayi hujafanya kazi, wewe kazi yako wewe utaanguka asubuhi kama 2027. Mimi sitakuja Jacaranda hapa kuja kubembeleza nyinyi hapa. Hao watu ndio watu ambao wanakuja kuangusha William Samoei Ruto. Hao ndio viongozi ambao wanaangusha William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie, hao viongozi ambao umepea kazi, hao watu ndio wanakugonga chini. Mimi ni mwanasiasa ambayo sitakuja kwa mlango ya mwanasiasa ya kuomba pesa. Mimi si mwanasiasa ambayo utasikia engineer ameiba pesa ya wananchi hapa Jacaranda. Mimi ndio mwanasiasa ambaye nitasimama na ukweli. Sisi kama Raila Amolo Odinga kwa amekufa. Raila Amolo Odinga alishikana na Ruto kwa 10 points agenda. Hizo 10 points agenda mlikuwa mmejua. Na hata saa hii kuna viongozi ambao tuliweka pale ndani watekeleze hizo vitu. Kazi yao ni kukula na kufanya kazi ya corruption na kupiga kelele Kenya hii na mambo ya siasa. Mimi nataka niwaambie wakina John Mbadi na pia Wandayi, waacha kutuambia ati tuko kwa serikali, tunajua. Waacha kuniambia niko kwa serikali. Tunajua Raila Amolo Odinga alitoka kwa serikali. Tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo. Hatutaki kuambia sisi kila siku. Hata Raila alinitumia ndoto, mimi ndoto. Raila alinitumia mimi ndoto. Akaniambia, niambie wao viongozi ambao wanapiga kelele kila saa, mfanyie wananchi kazi. Muache mambo ya kuambia wananchi kila siku ati nyinyi mko kwa serikali. Tunajua sisi kama Wajaluo na watu wa ODM tuko ndani ya serikali. Lakini upuzi yenu ambao mnakuja kutuambia na watu wanakufa njaa. Sasa hii nimeona hapa Nairobi hakuna dawa kwa hospitali. Alafu nakuja nataka nikuje ni ati repress watu wengine hapa ati mimi niko kwa serikali, my friend. Na nikitembea hapa nje naangalia kama mjinga. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Sasa order. Tulia, tulia, order. Ngoja ngoja kidogo. Umejua huwezi usifikiria ati mwenda wazimu ni ile inabeba mzigo. Mwenda wazimu ni wengi. Paka ile mtu ambaye ako na akili mzuri au ni mwenda wazimu. So nikisummarize, Mr. Speaker, niongeze dakika moja tu. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niongee mambo ya police officer, vile koti ilisimamisha mambo ya recruitment ya police officer. Mimi kama engineer ni mtu ambayo sisi tunazima tusimamie na polisi. Lazima tusimame na polisi. Tuwache IG afanye kazi yake. Hakuna siku ambayo mtu ambayo hajakuwa polisi atakuja kurecruit police officer. My friend, class 8 hawezi kuja kufundisha university graduate. Hakuna. Mr. Speaker, Jacaranda iko na maajabu. Ati Jacaranda ndio siku ati mtu class 8 anataka kuja kufundisha mtu university. Ni uchungu sana. So mimi nikimalizia, Mimi nikimalizia, wacha nimalizie dakika moja. Mimi nikimalizia nataka niambie wale commissioners wale wana nini mapolisi. Muache IG afanye kazi yake. Kanja. Waache kuangalia kazi ya Kanja. Hakuna siku civilian atakuja kuangalia kufanya recruitment ya polisi. Hiyo hatutakubali. Ya mwisho, mimi nataka nipongeze Mheshimiwa Agnes Kagure kusimama na wanabunge wa Jacaranda. Hiyo ndio kiongozi. Hiyo ndio kiongozi ambayo amesimama na vijana hapa Jacaranda.
Bwana. Wewe. Wewe bwana. Wewe. Nani?
Agnes Kagure, Agnes Kagure.
Amefanya nini wewe?
Hii ni mtu yake huyu. Mimi nataka niseme hivi. Agnes Kagure, kusema kweli ya Mungu, huyu mama amesimama na watu hapa. Agnes Kagure ni mtu ambaye amesimama na wale viongozi.
Ongea, ongea, ongea.
Agnes Kagure, kusema kweli, huyu mama amesimama na wananchi. Lazima tuangalie mama vizuri sana Kenya hii. Thank you very much.